Vuguvugu linalopinga visa vya ulawiti na mapenzi ya jinsia moja limelaani vikali kitendo cha kulawitiwa kwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 12 eneo la Old Town jijini Mombasa. Vuguvugu hilo likiongozwa na Salim Karama limeshinikiza hatua kali za kisheria kuchukuliwa kwa aliyetekeleza unyama huo. Aidha, wamekashifu idara ya mahakama kwa kumwachilia kwa dhamana mshukiwa huyo, wakitaja huenda akatatiza ushahidi.
Kama jamii sisi tumejitokeza leo kulaani kitendo ambacho kinaendelea cha mtoto wa miaka 12 kulawitiwa. Na jambo hili si jambo kwamba ni mara ya kwanza, ni mambo ambayo yanaendelea na yanachangiwa pakubwa na sheria ambazo zimewekwa na serikali ya Kenya kuwapa hawa watu uwezo wa kufanya hivi vitu.
Ikiwa kuna uthibitisho ni makosa, tena ni makosa makubwa kwa upande wa koti kuweza kufanya mambo kama haya, kutoa kwa bondi ya pesa ndogo kushinda maelezo. Naomba ujumbe huu ufikie majaji wote, iwe ni mtoto wako utatoa 500,000, iwe ni yako, ni mwanayo uliomzaa, utasikia vipi? Ule uchungu utakaosikia ni milele, haitotoka katika moyo wako. Kila ukilikumbuka litakudisturb kisaikolojia.
Kitendo hichi kinatakaniwa mtu asipewe dhamana kwa sababu kesi isiweze kuharibika. Jambo hili tunalikataa na tunalilaani, na wacha yeye aliyefanya na yoyote mwingine akifanya, tukimshika ole wake. Kama serikali inatoa bond, sisi hatutoi bond, tutamaliza.
Kama lenge kwako huyo jaji alotoa hiyo hukumu ya 500,000, hiyo bondi ya 500,000, ingekuwa ni mwanae ama mwana wa nduguye, angeitoa hiyo 500,000? Angeitoa. Ange feel the pain. He could have carried the pain in him. The movement we are going, we are not going to stop mpaka haki ya watoto ipatikane.
Wakati huo huo, wameghadhabishwa na hatua ya wazazi ambao mtoto wao aliyelawitiwa kutojitokeza kwenye vuguvugu hilo ili kupaaza sauti zao.
Yaani huyu mzazi ana roho aina gani? Mtoto wake kulawitiwa, na leo sisi tumesimama maini yatuchomeke yatuchemka, na yeye kama baba kama mama hakutokea hapa. Very shameful to these parents. Mungejitokeza hapa, sisi tungesimama na nyinyi mpaka huko kotini, tungefanya mpaka yule jaji mahali anapokaa tungemtetemesha.
Wanaharakati hao aidha wamewalaumu wanasiasa ambao hadi kufikia sasa hawajajitokeza kulaani kitendo hicho cha ulawiti.
Hakuna mwanasiasa yoyote ambaye amejitokeza kulaani kitukio kama hili. Nyote mna maslahi yenu, mnaangalia yale ambao mtapata kura kwao, lakini hamwangalii minajili ya watoto wetu ambao wangapi sasa washadhurika, wamenyamaza kimya.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kwamba hiki hapa ni kikundi ambacho kwamba kimekuja hapa kupinga ulawiti pamoja na mapenzi ya jinsia moja. Nikiripotia runinga Anisa Mombasa, maeneo ya Fort Jesus, langu jina Farida Ali.
Hii ni Anisa TV.